Tanzania tangu wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere hata wakati wa utawala uliopita. Halafu tutakuja tutamwombea rais wetu wa sasa wa awamu ya tano maombi maalum. Huu ni mwaka wake wa 4 wa utawala kama kiongozi mkuu katika taifa letu la Tanzania. Kwamba kila ambaye anakuwa kiongozi awe ni yule ambaye watu wanasema ni mbaya, alimradi tu ni kiongozi, kawekwa na Mungu, na anawekwa hapo kwa muhula wake Mungu mpaka atakapofanya agizo na kutimiza yale Mungu amemfanya awe kiongozi wa watu.
Amepitia changamoto nyingi za maneno, za kupuuzwa, za kuulizwa maswali ambayo pengine hana majawabu, lakini tunajua wewe Bwana umemweka kwenye nafasi hii ili asimamie na kuliongoza taifa letu katika awamu hii ya tano. Kwa jina la Yesu, mpake mafuta. Wewe ni Mungu unayewapa watu nafasi ya kuongoza, na kama ukiri wake ulivyo, amekiri mara nyingi, anahitaji Watanzania tumuombee ili afanye kazi ya kuliongoza taifa letu vyema. Tunamwombea sasa, tunamtaja sasa na mke wake na familia yake, tunamtaja na makamu wa rais kwa jina la Yesu, tunamtaja na waziri mkuu, tunamtaja e Bwana majeshi, katibu mkuu, e Bwana wa rais, katika jina la Yesu tunawataja makatibu wote wa wizara mbalimbali, manaibu mawaziri, tunawaweka mikononi mwako.
Mimi ni mchungaji Addison Mwajunga, mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, TAG au Jerusalem Temple. Ni makamu wa askofu wa jimbo wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Mbeya Kaskazini.
2018 tumeingia mwaka 2019. Baadhi yetu wengi tumewaacha huko, na leo tunahudhuria katika ibada hii ya kumshukuru Mungu. Labda una lipi la kuzungumza?
Jambo kubwa kuliko yote ni kwamba Mungu sio kwamba ametufanyia sisi hivi kwa sababu tulikuwa wema kuliko wenzetu ambao hawajavuka mwaka. Ni kwa sababu tu ametupa fursa ya kuendelea kulitumikia taifa letu, kumtumikia Mungu na kuendelea kufanya kazi ambayo Mungu ameshatupatia kwa kibali cha kuishi. Kwa nadhani kwamba kubwa ni hilo, kwamba sisi tumebaki, tumevuka mpaka mwaka huu kwa sababu Mungu anataka tuendelee kumtumikia, lakini pia tulitumikia taifa letu. Na tunazingatia wakati rais wetu anasema hapa kazi tu, hiyo kibibilia imekaa vizuri zaidi, maana inasema asiyefanya kazi asile. Kwa mwaka huu Mungu atatusaidia, tutafanya kazi nyingi za faida kwa taifa na kwa upande wa kiroho, lakini pia upande wa maisha yetu ya kawaida. Naamini Mungu ametuacha kwa kusudi hilo.
Tumeingia katika mwaka 2019, mwaka ambao una pilika pilika nyingi sana za uchaguzi. Labda watu na serikali ija ifanye nini labda kuelekea huko katika kulinda amani na utulivu tulionao?
Jambo kubwa kuliko yote ni hekima ya Mungu. Tunafahamu miaka yote kutakuwa na uchaguzi, na hekima ya Mungu inapotumika uchaguzi unakuwa mzuri. Na shida ni kwamba tuna watu wanaotofautiana, lakini kwa kuwa mimi ni kiongozi wa kiroho na waasa tu wa Tanzania kwamba hata wakati wa uchaguzi wanahitaji kuendelea kuwa na maadili. Maadili ni sehemu ya mwanadamu. Wakati wa uchaguzi wajipange vizuri, wafuate taratibu zote za kisheria na za kijamii ili wapate kuwa raia wema wa Tanzania na wafanye uchaguzi wa aina zozote kwa utulivu, lakini pia wakifuata taratibu zinazowekwa kisheria.
Tumeshuhudia mwaka huu wa tatu Rais Dr. John Pombe Magufuli anafanya mengi ambayo ameyafanya. Labda kama kanisa mna lipi la kuzungumza juu ya utendaji huu unaofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Sisi kama kanisa, mtazamo wetu ni mkubwa zaidi, kwa sababu sisi kiongozi yeyote anayeletwa mbele yetu tunajua ameletwa na Mungu. Kwa hiyo wajibu wetu namba moja ni kumwombea. Wajibu wetu namba mbili ni kuwa raia wanaofaa katika taifa. Kwa hiyo tunawafundisha waamini wetu wakae vizuri, wasikie na wafuate maelekezo, wale walioko kazini, wanaofanya biashara, wanaofanya shughuli zao za kawaida, ujasiriamali. Tunawaagiza walipe kodi, wafanye kazi kwa uadilifu, lakini pia wafanye kazi kwa bidii ili kwamba wawe na maisha yaliyo na uchumi unaoeleweka. Wasilaumu laumu tu serikali, kwa sababu tumeona mwaka uliopita watu wamekuwa na manunguniko sana ya kuonyesha uchumi Haujakaa vizuri. Uchumi uko vizuri. Hawajaelewa tu kwamba rais wetu maono yake ni makubwa, na mtu anapokuwa na maono makubwa kiasi hiki anahitaji pia fedha nyingi. Kwa hiyo mambo anayoyafanya lazima yatasababisha watu wapate mtikisiko wa kiuchumi, kwa sababu fedha nyingi inaenda kwenye miradi ya muhimu. Ni kama vile baba angelikuwa anajenga magorofa, anajenga majumba, anafanya investment kwenye maeneo mbalimbali, watoto hawapati vile wanavyovitaka, watalalamika. Lakini ukweli anafanya kwa ajili yao tu, kwamba baada ya muda wataanza kufaidi yale anayoyafanya sasa.
2018 tumeingia mwaka mpya wa 2019 na sasa tupo katika ibada maalumu ya kuombea amani ambao ni siku ya familia. Labda una lipi la kuzungumza? Kuna baadhi ya watu ambao tumewaacha mwaka 2018 hawajavuka kuingia mwaka 2019.
Kwanza kwa jina naitwa Bwana Alexander Raphael Mlai, ni muumini wa kanisa la TAG Jerusalem Temple. Kwa kweli ni mengi na ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi upo hai na unapumua na huna shida yote ile, kwa sababu ukiangalia kwamba sio kwa ujanja wako au sio kwamba ni kwa maarifa yako, hapana, ila tu kwa ajili ya neema ya Mungu ndio maana mpaka sisi watu bado kuna wazima na hatuna budi kumshukuru kwa sababu sio kitu cha kawaida. Wale wengine sio kwamba walikuwa ni wadhambi sana au wana makosa sana kwa sababu wakaamua kupoteza maisha yao, hapana, ila tu ni neema tu ya Mungu imekuangukia. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu, na kama inavyosema kwamba theme ya mwaka huu kwamba ni ushindi, mwaka wa ushindi, yani kweli kili kushinda, kili kwa yale ambayo yalikuwa ndivyo sivyo katika mwaka uliopita, kumbuka kwamba kwa mwaka huu lazima uyashinde. Mungu atakuwa pamoja na wewe katika kushinda yale ambayo katika mwaka uliopita hayakwenda vizuri. Kwa hiyo
Labda una wito gani wa kuzungumza sasa? Una wito gani sasa juu ya hili?
Okay, wito wangu ni kwamba hakuna kitu muhimu na cha maana kwenye maisha kama kumtanguliza Mungu kama sehemu ya kuongoza maisha yetu, kujua wapi tunaelekea. Hakuna anayejua kesho na jana yetu tulipopita kwenye mwaka, kila mtu, wengi wetu of course, tunaona kama haikuwa rahisi, na mara nyingine tulifikiria tutaweza kupita, lakini kule kupita tunaona ni neema ya Mungu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila mtu Mtanzania wa kiume kwa wa kike anayo sababu ya kumtanguliza Mungu kwenye kila analolifanya.
Mama mchungaji, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kutoka mwaka 2018 umeingia katika mwaka 2019 na leo hii tunahudhuria katika ibada hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya familia. Una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu sio wengi ambao tulikuwa nao mwaka uliopita wamevuka. Wengine tarehe 31 wamefariki na wengine siku mbili kabla. Kwa mimi namshukuru Mungu, naona kwamba ana kusudi na mimi. Na sio mimi tu, na wale wote ambao tumevuka, kwa sababu yamkini bado anayo kazi ya kufanya na sisi. Na kama umeweza kunisikia nilipokuwa natoa salamu zangu ya kwamba ninaona kusudi kubwa la Mungu ni kwamba tuifanye kazi yake. Bado anataka tuliseme neno lake, watu wengi wamjie yeye, waishi maisha mazuri ya uadilifu, na mtu aliye na maisha ya uadilifu anafaa kwa kanisa na kwa serikali pia.
Miongoni mwa watu waliofanikiwa kuvuka mwaka 2018 umefika mwaka 2019 na leo hii unahudhuria katika ibada hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kuvuka mwaka na kuingia mwaka mwingine ni neema ya Mungu, kwa sababu wengine wagonjwa, wengine walipenda, lakini kwa sababu ya mazingira mbalimbali wameshindwa. Lakini kama Mungu amekupendelea kukupa neema hii, tunasema asante kwa Mungu.
Mimi kwa jina naitwa Geoffrey Michael Mwankenja, ni mkazi wa Chunya.
Umeshiriki hapa katika siku maalum, siku ya familia, katika kukaribisha mwaka 2019. Labda una lipi la kuzungumza?
Kwanza kabisa ni kuiombea nchi yetu. Kama unavyoona rais wa nchi yetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mambo makubwa anayoyafanya katika nchi yetu. Kwanza kabisa anatutangaza nchi yetu kimataifa kupitia ununuzi wa ndege mpya. Ni jambo kwa kweli la ajabu ambalo kama una akili timamu hauna budi kufanya ibada hata kuombea taifa letu na nchi yetu ya Tanzania. Mimi kwa ujumla si muumini wa kanisa hili, mimi ni muumini wa Moravian, lakini nimeamua kuja kujumuika kwenye kanisa hili kwa kile tu nilichosikia kwamba wanakuja kufanya ibada pia ya kuliombea taifa letu na nchi yetu ya Tanzania.
Umekuwa miongoni mwa watu waliofanikiwa kuvuka mwaka 2018 kuja 2019 na leo tupo katika ibada hii ya kumshukuru Mungu. Labda una lipi la kuzungumza?
Naitwa Mwalimu Emery Paulo Muhondwa, Ni mshirika wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Jerusalem Temple hapa Mbeya mjini. Ni kweli tuna ibada nzuri ya kumshukuru Mungu hasa kwa ajili ya kutuvusha mwaka 2018 na kutuingiza katika mwaka 2019. Mungu ametenda mambo mengi ambayo kwa kweli ni makubwa, lakini sifa na shukrani apewa yeye kwa kuwa ndiye anayetupa uzima.
Na umebahatika kuvuka mwaka 2018 kuja 2019 na umekuwa miongoni mwa watu waliohudhuria ibada hii hapa leo. Una lipi la kuzungumza?
Kwa jina naitwa Mary Bonliz Justin Uwiso, ni mshiriki wa TAG Jerusalem Temple. Lakini pia vile niko katika uongozi wa watoto. Kwa hiyo ni neema sana sisi kama sisi kupata fursa ya kuvuka mwaka, lakini pia kama mimi peke yangu na familia yangu napenda kumshukuru Mungu kwa kupata fursa hii.
Labda una wito gani sasa kwa watu wengine ambao watumie fursa ya aina hii kama vile unavyoitumia wewe?
Kwanza kabisa kwa watu waliopata fursa ya kuvuka mwaka wapate chance ya kumshukuru Mungu. Ni kwa neema tu tumefika huu mwaka, sio kwamba tulipenda. Kuna wengine wako hospitalini wamelazwa, wengine wamefariki, lakini sisi Mungu ametuchagua. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wengine watumie fursa hii kwenda kwenye nyumba za ibada na kumshukuru Mungu.
Majina ya kwangu mimi naitwa Dr. Ayubu Filipo, ni mshirika wa Jerusalem Temple TAG, nafanya kazi hapo Rufaa Mbeya.
Unahudhuria katika ibada hii maalum ya kumshukuru Mungu. Tumetoka mwaka 2018 tumeingia mwaka 2019. Labda una lipi la kuzungumza juu ya hili lililokutokea wewe, wengine hawakujaliwa kufika katika mwaka huu?
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa yeye mwenyewe kutuvusha kutoka mwaka 2018 kuja 2019. Ni watu wengi sana ambao wameishia njiani, lakini hii ni privilege au ni upendeleo wa ajabu kwa Mungu kutuwezesha kufika mwaka 2019.
Naitwa Mrs. Mhondwa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nami katika mwaka uliopita. Nimefanikiwa kuvuka mwaka huu, si kana kwamba ninastahili sana, lakini ni neema ya Mungu. Na nimeuona ushindi ya kwamba katika mwaka uliopita yalikuwa kwa mambo mengi magumu, lakini Mungu amenivusha. Nimeingia mwaka huu kwa neema na nina furaha. Ninaamini ya kwamba Mungu atanipigania sasa na neno lake la unabii wa leo ya kwamba nitakuwa mshindi, nitaishi kwa kushinda.
Mimi kwa jina naitwa Godfrey Mwamlima, ni mkazi wa hapa Mbeya na pia ni mshirika wa kanisa hili la TAG. Mimi namshukuru Mungu kwa jinsi alivyofanya mambo makubwa. Kwanza amenipa uzima, na katika kutupa uzima siku ya leo nashukuru pia kwa ajili ya taifa letu kwamba amekuwa anaonekana rais wetu akitenda mambo makubwa sana, hasa ya kiuchumi na hasa kuliongoza taifa hili.
Kwa ni miongoni mwa watu waliobahatika kutoka mwaka 2018 kuingia mwaka 2019. Labda katika hii siku ya maalum ya kuabudu una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli imekuwa ni baraka sana kwa sababu sio kwa neema, kwa uwezo wetu, ni kwa neema ambayo Mungu ametupa. Tumekuwa na mwaka ambao Bwana amekuwa ametutetea sana kama washirika katika kanisa letu. Tumemwona Bwana akituhudumia, tumemwona Bwana akitembea katika ibada zetu. Hakika Mungu amekuwa mwema sana, na tunapovuka mwaka huu tunamshukuru Mungu sana, na tunaamini mwaka huu 2019 tunaoanza utakuwa ni mwaka wa urejesho.
Katika ibada hii mimi binafsi nimemwona Mungu.
Jitambulishe majina yako kwanza.
Okay, kwa majina yangu naitwa ndugu Lauden Emmanuel Kamendu. Mimi ni mshirika wa kanisa la Tanzania Assembly of God Jerusalem Temple Mbeya. Kwa ibada hii kwa kweli jambo kubwa ambalo nimeliona kwamba Mungu ametukumbuka. Kwa sababu neno la Mungu pale linaposema kitu huwa halikosei. Na kama tulivyosikia leo ya kwamba ni mwaka wa kurejeshewa mambo yale ambayo pale ule mwaka uliopita tulitaabika sana nayo, lakini sasa ni mwaka wa uponyaji, ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kuona mambo mema.